Ongeza makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Mungu akitaka kuwasaidia watu huwa anatuma neno. Imeandikwa, yeye hulituma neno lake ili kuponya na kuwatoa watu katika maangamizo yao. Amechukua barua, waraka wa mauti, naam, kwa vibali kabisa. Halafu anaelekea Dameski akiwa na baraka ya makuhani. Naam, msomi huyu akiwa njiani, nuru kuu kutoka juu ikamvamia, akaanguka chini. Wakati anainuka anatafuta tafuta namna ya msaada, Bwana akasema naye, mimi ndimi Kristo naye niudhi. Sasa nuru hiyo ipo hapa leo. Haleluya! Nimesema haleluya. Nimesema tena haleluya. Kama kuna waraka wowote umeandikwa unakuhusu, unajua hata diagnosis ya daktari nako ni kawaraka, kana ujumbe ya kwamba huyu ana uvimbe. Hako kawaraka hako Bwana anakabatilisha tena mchana wa leo. Haleluya! Ule waraka wa demotion, wa kushushwa cheo, Bwana anaubatilisha tena katika jina la Yesu. Ule waraka wa uhamisho kwenda kijijini kule ambako hata hujapanga kama unaweza kumtumikia Mungu, Bwana anaubatilisha katika jina la Yesu. Shika kitambaa chako sasa mkononi na mtandio wako, tumlete baba yetu, na yuko tayari. Haleluya! Bwana amemtia mafuta, mafuta mabichi ya Roho Mtakatifu. Akinena yeye ananena kwa niaba ya Mungu wetu. Haleluya! Na sauti ya Bwana yazalisha ayala. Sauti ya Bwana inapasua miamba. Jana wa leo sema eh. Sema tena eh. Baba yetu yuko tayari, na wakati anakuja piga kelele na vigelegele na shangwe. Randoma kapase tere katatata. Haleluya.
Haleluya. Mgeukia tena jirani yako mwambie leo utapata raha sana. Alafu wakati huo uchukue Biblia yako na daftari, ukiwa unajiandaa nikukumbushe mambo machache. Siku ya tarehe 29 tumeichagua iwe siku au wiki ya wanawake hapa kanisani kwetu. Kwa hiyo wanawake mjiandae hiyo wiki. Sisi wanaume tutakuwa ni kukaa chini, kuwasikiliza na pengine kuwashangilia na kuwatunza. Haleluya. Ile wiki huwa inakuwa ni wiki nzuri sana. Kwa nini? Kwa sababu kuna vionjoonjo ambavyo utavipata ambavyo huwa huvipati siku zote. Kwa hiyo wanawake tunawasubiria, na itakuwa ni wiki ya ushuhudiaji. Sisi wanaume tutawasaidia kwenda kushuhudia kama mkihitaji msaada huo, lakini ninaamini ya kwamba itakuwa ni wiki ambayo Mungu atawaleta watu wengi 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 kwenye nyumba yake. Kwa hiyo utakapofikiwa kuomba msaada wa aina yoyote, usisite kutoa msaada huo na ushirikiano. Lakini cha pili ni kwamba tarehe 3 mwezi wa 4, tarehe 3 mwezi wa 4 tutakuwa na ugeni mkubwa hapa jimboni kwetu. Tutakuwa na ibada ya watendakazi wa jimbo zima la Dodoma. Kwa hiyo watendakazi kutoka Mpwapwa, kutoka kule Kongwa, kutoka kule Kondoa, kutoka Chemba, kutoka Bahi, kutoka Chamwino na kutokea hapa kwetu jimboni, wote tutakuwa hapa na itakuwa siku nzuri sana. Na kama nilivyowaambia, itakuwa sio siku tu ya jimbo, au siku ya taifa, itakuwa siku ya kimataifa, kwa sababu baba yetu tunayempenda sana atakuwepo pamoja na sisi akiongea na watoto wake. Kwa hiyo ni siku ambayo mtu yeyote asingependa kukosa. Na sishangai hata watu wengine ambao hawajajiunga na watendakazi wakazamia siku hiyo. Maana yake kama ningekuwa sio mtendakazi na mimi ningezamia hiyo ibada siku hiyo, nisingekubali kabisa. La sivyo ningejiunga tu mapema ili na mimi niitwe mtendakazi siku hiyo niwepo. Lakini sikushauri kufanya hivyo, ila ukumbuke hiyo tarehe. Baada ya ibada hiyo ya mchana ya watendakazi, usiku tutakuwa na ibada ya kusifu na kuabudu. Hii sio ya watendakazi. Ingawa watendakazi wote wa jimbo watakuwepo, na sisi tena tutakuwepo. Sasa hii ni ya kanisa zima. Alika wa marafiki zako, alika wageni wako, kama kuna watu nyumbani kwako hata kama hawajaokoka, ni Waislamu, ni Buda, ni waabudu mizimu, mtu wa aina yoyote ile, mbebe siku hiyo usiku, mlete hapa, ataziona nguvu za Mungu zikiwa zinatembea waziwazi. Kwa hiyo ule usiku utakuwa ni usiku wa kwetu, usiku wa kila mtu. Hebu mgeukie jirani yako mwambie ule usiku wa tarehe 3 ni usiku wako. Majeshi, majeshi. Kuna mtu anaweza akawa kanisani na mwaka mzima hajakesha hata siku moja, sio kuomba, sio kumlilia Bwana, na hata ukiitisha ibada kama hiyo anaweza bado akabaki nyumbani. Ninakushauri usifanye hivyo. Amen. Iwe angalau hata kama unafikiria utakiwi kukesha, basi siku ile hakikisha ya kwamba unakuja kwenye hiyo ibada ya kusifu na kuabudu. Itakuwa ni ibada nzuri, ninakuahidi itakuwa ni ibada nzuri. Haleluya. Lakini kingine nitakwambia sasa mwishoni, ninaomba sana, ninakuomba sana, kama wewe ni mtendakazi, kama wewe ni mtendakazi, siku ya leo baada ya ibada usiondoke. Ninarudia, kama wewe ni mtendakazi, ninaomba leo baada ya ibada usiondoke. Ninarudia kwa mara ya mwisho, ukiwa mtendakazi, siku ya leo ibada ikiisha usiondoke. Lakini pia wanawake watakutana na mama askofu pamoja na viongozi wao kwa ajili ya kupanga ile siku ya tarehe 29 itakuwaje. Kwa hiyo mara tu baada ya ministry wanawake wote, na tukisema wanawake hatumaanishi wakina mama, tunamaanisha wanawake. Kama wewe ni jinsia ya kike kuanzia miaka 15 na kuendelea mpaka 120 iliyoahidiwa kwenye Biblia, basi utaonana na mama askofu, kuna jambo la muhimu la kukuambia. Haleluya. Kama umenielewa sema amen. Na kama uko tayari kusikia neno la Mungu, hebu sema amen. Basi hebu chukua Biblia yako na daftari ili kwa pamoja tushirikiane neno la Mungu, neno la uzima. Jumapili iliyopita nilikuambia ya kwamba kwa mwezi huu wa tatu tutakuwa tunashughulika na vifuniko vya kichawi. Wangapi walikuwepo Jumapili iliyopita? Nione mkono juu. Okay, kuna wengine ambao hawakuwepo. Sasa katikati ya wiki pale tumeendelea tukakipiga kifungo. Jumapili ile tulipiga kifungo kimoja, kifungo cha tabia. Alafu katikati ya wiki tukapiga kifungo cha akili, ya kwamba kuna mtu akili zake zinaweza zikawa zimefungwa tu, yaani zimefungwa, hawezi kuwaza, hawezi kuamua. Sasa ukiona mtu amefika mahali hawezi kuwaza au hawezi kuamua, ujue huyu mtu yuko kwenye hatari. Kuna kamsemo ambako tulifundishwa na baba yetu zamani, Ni miaka mingi imepita, lakini mimi huwa siachii kabisa neno la baba alilonifundisha likapotea. Baba alitufundisha ya kwamba mtu kabisa ambaye una akili timamu ni lazima ufanye maamuzi. Yaani lazima ufanye maamuzi. Na akaniambia kwamba usipofanya maamuzi na yenyewe ni maamuzi, lakini kutokufanya maamuzi ni uamuzi wa kuamua kushindwa. Kwa hiyo ukiona mtu hafanyi maamuzi kwenye maisha yake, ili likija analiacha lipite, Mungu atanisaidia. Ili likija analiacha liende zake, Bwana atafanya. Ili likija afanye maamuzi kwenye maisha yake, ujue huyo mtu amefanya uamuzi kwamba usipoamua kwenda kushoto au kulia, na wenyewe ni uamuzi wa kutokufanikiwa, ni uamuzi wa kushindwa. Kwa nini? Mtu asiyefanya maamuzi ni mtu ambaye hawezi kwenda mahala popote, na hiyo inatokana na kifungo cha akili. Ukiwa na taarifa zote mezani, ukiwa una information zinazotakiwa, ni lazima uzifanyie maamuzi. Na kuna kiongozi mmoja ambaye alishawahi kutuongoza Tanzania, akasema kwenye nchi ni lazima awepo mtu mmoja anayefanya maamuzi. Maamuzi hayo aidha ni mazuri au ni mabaya, tutajua baadaye. Kwa nini? Ukimwona mtu afanyi kosa lolote, ni kwa sababu hakuna maamuzi aliyoyafanya kwenye maisha yake, na ni kwa sababu hakuna lolote analolitenda. Kwa nini? Kwa sababu kwenye kufanya maamuzi, kwenye kuwa na akili inayoweza kuwaza alafu ikaamua, wakati mwingine mtu unaweza ukaamua vibaya na ukafanya makosa. Yale makosa hayatakiwi yakamfanya mtu abaki pale alipo akaendelea kulia. Anatakiwa ainuke, aangalie nilianguka wapi, ajifutefute vumbi pale alipoangukia, alafu asonge mbele. Kama kuna mtu ananielewa sema amen. Kwa hiyo kwenye kifungo cha akili tuliomba sana Mungu atupe akili ya kuamua. Tukaona jinsi ambavyo unaweza ukapewa taarifa alafu baadaye taarifa nyingine ukazikataa. Unaweza ukapewa taarifa, taarifa nyingine zikakuletea hofu. Na Pastor Saganda alitoa mfano wa Mariamu alipojiwa na malaika. Malaika anamwambia Bwana yu pamoja nawe. Amen. Akamwambia nawe utabeba mimba, utachukua mimba, utazaa mtoto mwanaume, utamwita jina lake Yesu. Mariamu akauliza, haya mambo yatakuwaje? Kwa nini? Kwa sababu alikuwa anataka apate taarifa zitakazomsaidia kufanya maamuzi, apate taarifa ili kwamba mambo mengine yatakayofuata kule mbele, hata kama yakiwa magumu, aweze kusonga mbele akiwa na taarifa maalum, akiwa na taarifa za muhimu, akiwa na taarifa sahihi. Yule malaika akamwambia, uvuli wake Mungu Mwenyezi utakufunika. Haleluya. Kwa tukaona kama Mungu anaweza akamfunika mtu akafanya maamuzi ya kukubaliana na kile alichoambiwa, shetani pia anaweza akamfunika mtu akaufunika ufahamu wake, akayakataa mambo mema, akakataa kufuata watu wanaomshauri, akakataa neno la Mungu. Majeshi, majeshi. Kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume tunamwona mtu mmoja mkubwa liwali ameita Paulo na mwenzake ili waje wamhubirie Injili. Kwa hiyo Mungu alikuwa amefungua moyo wake ili aisikilize Injili. Lakini baadaye Biblia inatuambia yule Elima mchawi akawa anamzuia kichawi, anamchawia, anamfunika. Kwa nini? Kwa sababu neno la Mungu huwa lina tabia ya kufungua akili za watu waanze kuyaona mambo ambayo kwa kawaida wasingeweza kuyaona. Kwa hiyo huyu Elima mchawi akajua liwali atakapofunguliwa akili kwa neno la Mungu ataanza na kugundua ya kwamba amezungukwa na lichawi. Kwa hiyo lile lichawi lililokifanya Ni kujaribu kufunika akili ya liwali, kujaribu kufunika moyo wa liwali ili asilipokee neno. Lakini Paulo huku akiwa amejaa Roho Mtakatifu akamkazia macho yule Elima mchawi, akamwambia, wewe uliyejaa hila, hauachi kuzipotosha njia za Mungu zilizonyooka. Akampa hukumu pale pale, akamwambia uwe kipofu kwa muda. Biblia inaniambia alipomwambia yale maneno, yale maneno yakageuka yakawa kiwi, yakatengeneza magamba kwenye macho yake. Jamaa akaanza kupapasa papasa, akaanza kutafuta tafuta njia. Kwa jina la Yesu, wale ambao wanafunika mtu yoyote, waliofunika akili zako kichawi, waliofunika njia zako kichawi, waliofunika maisha yako kichawi, leo nawapiga upofu, wapapase papase, watafute njia wasiione katika jina la Yesu. Haleluya. Kwa hiyo tunaona ya kwamba adui anaweza akafunika akili ya mtu kichawi. Kila unachokisikia unaanza kuwaza, hivi ni kweli? Unamwambia kabisa mtu dili, dili kabisa la biashara, anaanza kujiuliza hivi ni kweli? Mwingine anamtaji, biashara inaonekana kabisa kayani inalipa na faida yake inajulikana, chaneli zake za kibiashara zinajulikana, ziko wazi, lakini kuchukua hatua, nikipata hasara je? Nikifilisika itakuwaje? Ukifilisika hautakuwa wa kwanza kuliko, kwa sababu wengine wanakaa wanawaza nikifilisika hiyo, mpaka anakula mtaji anaumaliza. Kuna wengine wako hapa kwa sababu akili zimefunikwa kichawi, akiwaza tu kufanya biashara anawaza nikipata mtaji nitafanya biashara. Sasa hivi huna chochote, akipata shilingi 50,000 anakula yote. Ukimuuliza hujawahi kupata mtaji? Baba, kwa kweli ninamwamini Bwana nipate mtaji, na huku shilingi 50,000 umekula. Hebu mwangalie mwenzako, mwambie we mla mtaji, ujambo? Sio tatizo lake, akili zimefunikwa kichawi. Sasa hilo sio somo langu, sio somo langu hilo. Hilo Pastor Saganda alimalizana nalo katikati ya wiki hapa. Kwa hiyo kama haukuwepo, kuna kaneno ambako akajaandikwa kwenye Biblia, ila tunakapenda. Tunakapenda, yani mtu akikwambia ako kaneno unajisikia vizuri. Hebu mwambie kale kaneno kana herufi 4 tu. Pole. Ingawa waga kasaidii, na kwenye Biblia akapo. Yaani kwenye Biblia kuna maneno watu wanayapenda na wanapenda kuyatumia, ila kwenye Biblia hayapo. Yaani ni vistori tu vya kale. Majeshi, majeshi. Mtu mmoja siku moja alikuwa anaomba, anasema, Baba, nimejipendekeza kwako kwa maana imeandikwa mgaagaa na upwa hali wali mkavu. Imeandikwa wapi? Kwamba Mungu ni mpwa wako, eti unagaagaa naye? Majeshi, majeshi. Vifuniko vya akili, yani watu wamefunikwa. Lakini sasa leo sitaki kuongelea hivyo, haleluya. Kwa sababu kuna kitu ambako siku hizi wanakitumia, eti wanasema afya ya akili. Afya ya akili. Ukiona mtu akili yake imechengeshwa, tumeitafutia jina zuri kule hospitali, kichaa siku hizi anaitwa ana changamoto ya afya ya akili. Kwa hiyo mimi ninataka nishughulike na afya. Sio afya ya akili tu, afya ya kila kitu. Afya ya moyo, afya ya nafsi, afya ya ubongo, afya ya mwili, afya ya kila kitu, mpaka afya ya mazingira yako. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu kinaitwa kifuniko cha afya. Hebu andika somo langu leo, kifuniko cha afya. Mimi hicho cha akili nimejaribu tu kufanya reference kwa sababu Pastor Saganda alikuwa anafundisha na wewe ukuwepo. Sasa ningerudia kuanzia kile cha tabia tungechukua muda mrefu. Lakini leo nataka kuangalia kifuniko cha afya. Tukifunua kifuniko cha afya, kuna mambo mengine mengi kwenye maisha yako yatafunguka. Ni kwa nini tunafungua kifuniko cha afya?
Kwa sababu ukimwona mtu maskini huwa kuna afya imepotea, aidha kimazingira, kwenye mazingira yake, afya yake ya mwili au afya ya akili au afya ya nafsi yake. Kwa nini? Kwa sababu Mungu by design, kwa design Mungu alimuumba mtu ili aweze kufanikiwa. Haleluya. Haleluya. Na nilikwambia ile Jumapili ya kwamba mtu amewekewa kufanikiwa kuliko kushindwa. Na hii inatokana na nini? Inatokana na kwamba mtu ni roho zaidi kuliko mwili. Kwa ukiona mtu amegeuka, mambo yake yanaanzia mwilini alafu ndio yanakuja rohoni, ujue kuna kaugonjwa kameingia pale ndani. Ukiona mtu anaongea mambo ya mwilini alafu ndio anayaleta ya rohoni, ujue kuna jambo ambalo limechengeshwa na mafanikio ya huyo mtu yatachelewa. Kwa nini? Kwa sababu mafanikio ya mtu yamefungwa ndani yake. Kwa hiyo ukiona mtu hafanikiwi, ujue kuna tatizo linalosababisha asifanikiwe. Ukiona mtu hafanikiwi, ujue ameegemea kwenye ulimwengu usiokuwa na mafanikio. Kwa hiyo tumeshajifunza, na nataka nirudie kwa faida ya mgeni, ya kwamba ulimwengu unaouona umegawanyika sehemu mbili. Sehemu hizo mbili ni ulimwengu unaoonekana na ulimwengu usioonekana. Haleluya. Lakini ulimwengu unaoonekana na wenyewe umegawanyika sehemu mbili. Wenyewe una viumbe hai na viumbe wasio hai. Unaweza ukaona watu, wanyama waliomo, miti na viumbe wengine mbalimbali. Viumbe vyote vile ambavyo vinazaliwa, vinakuwa na baadaye vitakufa, viumbe hai. Alafu kuna viumbe ambao sio hai, mawe, majengo, vitu vyote ambavyo havina uhai, haviwezi kuishi, havipumui, havina pumzi yoyote, havizaliwi, yani vyenyewe vinatengenezwa tu. Haleluya. Sasa kwenye viumbe hai, kwenye ulimwengu unaoonekana sasa, kwenye viumbe hai kuna viumbe wanaoweza kuonekana kwa macho na wale wasioweza kuonekana kwa macho. Kwa hiyo hawa wasioonekana kwa macho ni kwa sababu ni wadogo sana, hawaonekani kwa macho kwa sababu ya maumbo yao. Na Jumapili nikakwambia hawa wasioonekana kwa macho tukiwatengenezea vifaa maalum tunaweza tukawaona, kwa sababu wapo na ni viumbe hai au viumbe wasio hai, ila ni wadogo sana kiasi kwamba kwa macho ya kawaida huwezi kuwaona. Nikakwambia ukiona eti haumuoni, eti kwa sababu haumuoni kwa macho, usiwaze ya kwamba hayupo. Majeshi majeshi, ambalo hilo ni kosa mojawapo ambalo watu karibia wote wanalifanya, ya kwamba kwa sababu eti sijamuona kwa macho yangu ya nyama ina maana hayupo. Sio kweli. Na wale ambao hawaonekani ndio wanaosumbua sana. Ninamaanisha nini? Ukimwona mbuzi anakula mahindi yako, si utamfukuza? Je, bakteria akiwa anakula mapafu wago unamuona? Majeshi majeshi. Ndio maana yangu kuna madaktari hapa ya kwamba wale wasioonekana ndio wanaosumbua. Kwa nini? Unaona ngozi inaharibika tu. Ukienda hospitali daktari anakuambia una fungus. Kwani wewe umemwona? Yule ndiye anayesumbua zaidi. Kwa nini? Kwa sababu haonekani. Wale wanaoonekana si tutawaondoa, tutawapiga, tutawafukuza, lakini wasioonekana wamekuwa ndio tatizo kubwa la dunia. Viumbe wasioonekana aidha kwenye ulimwengu huu wa mwili au kwenye ulimwengu wa roho. Sasa kwenye ulimwengu wa roho wote hawaonekani. Kwa nini? Kwa sababu nilikwambia viumbe sasa wasioonekana, kuna ambao wanaishi kwenye ulimwengu huu wa mwili, ni wadogo sana, huwezi kuwaona, kwa hiyo hawaonekani kwa sababu ya maumbo yao. Sasa hao ambao hawaonekani kwa sababu ya maumbo yao, Au ninawaachia madaktari na manesi na wafamasia na watu wengine wadili nao. Mimi ninataka nidili na ule ulimwengu mwingine wasioonekana kwa sababu ya asili, ya kwamba kila kiumbe unachokiona huwa kina asili yake. Kwa hiyo ule ulimwengu ambao hauonekani una viumbe ambao wana asili ya kiroho, na wakitenda kazi wanatenda kwa namna ya rohoni. Kwa hiyo wakati mwingine yale unayohangaika nayo, magonjwa ulionayo ni kutokana na wale, ni matokeo ya vile vilivyotendwa na vile viumbe kwenye ulimwengu wa roho ambao wewe huwaoni. Kama wangekuwa wanaishi kwenye ulimwengu unaoonekana, wakikuzwa kwa darubini ungeweza ukawaona. Lakini leo mimi nina darubini ya namna ya rohoni ambayo hata kama haonekani kwa sababu ya asili yake, na mimi kwa sababu ni roho nitamuona, alafu nitampiga, nitamtumia kombora kwa namna ya rohoni, litampiga pale pale alipo kwa jina la Yesu. Haleluya. Mwambie mwenzako, sisi huwa tunapiga makombora kwa namna ya rohoni. Mwambie kwa sauti kabisa, mimi huwa nina namna ninavyopiga makombora kwa namna ya rohoni, yatampata yoyote anayehusika mahala popote alipokaa. Kwa nini nina uwezo wa namna hiyo? Ni kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho hakuna umbali. Ukisema namfyatua, anafyatuliwa moja kwa moja. Nikisema ninampiga mshale, anapigwa mshale moja kwa moja. Nikisema ninamchoma moto, moto unamfuata popote alipo, anapigwa moto moja kwa moja. Nikisema naunguza kambi yake, moto unamfuata, unakula kambi yake. Nikisema ninapaa angani kwa namna ya rohoni, kupe. Haleluya. Kwa hiyo kama yupo ambaye amejificha mle ndani, madaktari wameangalia, wamechunguza, kila ukienda hospitali wanasema hatuoni ugonjwa. Mimi ninataka nikwambie yupo anayesababisha, ambaye huwezi kumuona kwa darubini, huwezi kumuona kwa telescope, huwezi kumuona kwa mashine za kawaida. Ukipima kwenye MRI hauwezi kumuona yule. Ukipima kwenye CT scan huwezi kumuona yule. Ila ukimpima kwenye viwango vya rohoni unaanza kumuona. Una uwezo wa kumzuma akaja, hata kama amejigeuza amekuwa kama chura, unamzoom, unaona huyu ni chura, ila ndani kuna kabibi kamejificha. Unaona huyu ni panya, lakini ndani kuna kabibi kamejificha. Unaona kwenye ndoto ya kwamba ng'ombe anakujia kasi, anataka kukuchota akuue, kumbe ndani kuna mjomba amejificha, lakini hauwezi kuwaona mpaka uwazoom kwa namna ya rohoni. Ukiwazoom kwa namna ya rohoni unaanza kuwaona. Siku nyingine wanacheka, ha, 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 mjomba, mbona leo umekuja na staili mpya? Mjomba, tangu lini umekuwa ng'ombe? Mjomba, tangu lini umekuwa panya? Shangazi, tangu lini umegeuka chura? Alafu unamwambia kuanzia leo ninakufunga kwenye umbo la chura, usirudi tena. Alafu shangazi anaendelea kuwa chura, anakimbilia msituni. Haleluya. Alafu kule kijijini Kyela wanasema kuna msiba, shangazi yako Nyambizi kafariki. Haleluya. Kumbe kuna kakijana kako mjini, kwa namna ya rohoni kamemzumu anti, alafu kakagundua huyu sio anti yule ninayemfahamu, huyu ni anti yule mwingine, amejigeuza amekuwa kapanya. Kwa hiyo panya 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 anakuja nyumbani kwako, huwa anakujaga saa 6:30. Ukimwekea mtego, ana namna ambavyo anaugusa ule mtego, ukiteguka anakula kile kitoweo. Atakutia hasara, atakutia hasara. Mzumu siku nyingine, alafu unasema leo silali, nataka nimsubiri aje.
Alafu unaendelea tu kunena ribo saka para lebo sheke parika taya monda yebo seke polika taya leko. Ikifika saa 6:30, kwa sababu wewe unakuwa kwenye kunena, umemfunga, umemzuia asijitambue, anarudia kuja kama kawaida. Akifika unamwambia, wewe ninakujua, ninakukausha kwa jina la Yesu, kauka. Unaona kapanya kanaanza kulegea legea, kanalegea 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 kapanya. Baadaye unachukua kafimbo kamfagio unakapiga piga. Na bahati nzuri ninajua nyumbani kwako kulivyo. Vijana wengi walivyo sasa hivi wanavyoishi mjini, chumba ni hicho hicho kimoja. Hapa kuna kitanda, hapa kuna ndoo ya maji, hapa kuna kajiko kamchina, hapa kuna kameza kadogo na kiti na ufagio umesimama hapa kwenye kona. Si unaona ninavyojua chumba chako eh? Sababu nimeenda kwa namna ya rohoni. Unachukua tu kamfagio unampiga, alafu unachukua unaenda kutupa. Asubuhi kanakuwa kameliwa na siafu na sisimizi, alafu kule kijijini kuna msiba. Kwa nini uache kuchezea watu wa Mungu? Haleluya! Hebu sema fyeka, sema tena fyeka, sema tena fire, sema tena fire. Sasa maandiko yananifundisha ya kwamba mtu hawezi kufanikiwa kama akiwa mgonjwa. Mtu hawezi kufanikiwa kama akiwa mgonjwa. Kwa nini? Kwa sababu mafanikio yote ya mtu yamefungwa pamoja na afya yake. Ndiyo maana kwenye waraka wa Yohana, uandike vizuri, yatakusaidia. Kwenye kitabu kile cha waraka wa tatu wa Yohana, ile sura ya kwanza mstari wa 2, anasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako inavyofanikiwa. Kwa hiyo mtu ili aweze kufanikiwa ni lazima awe na afya, lakini pia ili kuwa na afya njema ni lazima uwe umefanikiwa rohoni. Kwa hiyo unakuta kwamba mafanikio ya mtu yana uhusiano na afya yake. Afya ya mtu ina uhusiano na roho yake. Kwa hiyo mambo yakiharibika kwenye mafanikio, ujue yameanza kuharibika kwenye mwili. Lakini ukiona yameharibika kwenye mwili, ujue chanzo chake ni uharibifu uliotokea rohoni. Kwa nini? Kwa sababu mtu kufanikiwa kwenye mwili na kuwa na afya yake ni lazima kuwe na uhusiano wa moja kwa moja na kiwango chake cha kufanikiwa kwenye roho. Kwa hiyo hakuna mtu yeyote yule ambaye anaweza akafanikiwa kwenye viwango vikubwa, viwango vyake vya kawaida, viwango vya wazee wake, viwango vya familia yake, kama yeye mwenyewe hajaamua kuchukua hatua za kiroho. Sasa nikakwambia ya kwamba ulimwengu wa roho nao umegawanyika sehemu ngapi? Sehemu mbili. Huu tunaosema unaoleta mafanikio ni ule ulimwengu ambao tunaita ulimwengu wa nuru. Kwa hiyo mtu yoyote akitaka kufanikiwa anaweza akaamua achukue ulimwengu wa nuru akafanikiwa kama sisi tulivyochagua, au akaamua kuchagua ulimwengu wa giza ili afanikiwe kupitia ulimwengu wa giza. Kama kuna mtu ananielewa sema amen. Kwa hiyo wale waliochagua kufanikiwa kupitia ulimwengu wa giza wanaamua, wanaenda kwa shetani, wanatoa kafara au wanajitoa wenyewe nafsi zao, alafu yule shetani atawapa wale mawakala wa shetani watawapa watawaambia maneno fulani fulani, watawapa kadawa fulani fulani. Atamwambia ukifika kwenye biashara yako paka kwenye mlango, paka kwenye mimo ya milango. Atampa kachupa fulani, atamwambia ukifika kwenye biashara yako fukia mlangoni. Majeshi majeshi. Tofauti na sisi ya kwamba unapokuja kwa Mungu sasa kwenye ulimwengu wa roho, Unaanza kuomba, Baba, katika jina la Yesu, ninaomba unibariki, ninaomba uniinue, ninaomba ujitukuze kwenye maisha yangu, wabariki watoto wangu, fanikisha biashara yangu. Unapokuwa unaomba vile, unaomba, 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 sisi kuna malaika ambaye anatoka mbinguni ambaye analeta yale majibu, alafu majibu yale yakija yanafikia madhabahuni. Nafikiri tulishajifunza habari za madhabahu, tukasema madhabahu ni daraja kati ya ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili, ya kwamba wa ulimwengu wa mwili wanasema mahitaji yao kupitia madhabahu, yale mahitaji yanapelekwa mbinguni, alafu ataandaliwa malaika kutoka mbinguni anashusha yale majibu madhabahuni, alafu wakala wa Mungu, wakala wa ulimwengu wa roho wa nuru anayaleta yale majibu kwako. Ndiyo maana mtumishi wa Bwana akisema pokea, kama wewe unajua maana yake, unapokea na lile jambo alilolisema litakuwa vile vile, na yale ambayo nitayasema leo kwa habari ya afya yako yatakuwa vile vile, kwa habari ya mafanikio yako ya rohoni yatakuwa vile vile. Kwa nini? Kwa sababu nimesikia mbingu ikiwa inasema, mbingu inalia inasema, watu wenye afya, watu waliofanikiwa, watu wenye afya, watu waliofanikiwa. Ndiyo maana kila kifuniko cha afya leo ni lazima kiinuke, kwa sababu mbingu imekwisha kutuma uweza, imekwisha kutuma mamlaka, imekwisha kutuma nguvu kwa ajili ya kuondoa vifuniko vya afya kwa jina la Yesu. Kwa hiyo waraka wa tatu wa Yohana sasa anatuambia ya kwamba mpenzi, mtu ambaye unampenda afanikiwe. Kwa hiyo wale ambao wasiotupenda wenyewe hawataki kufanikiwa, hawataki ufanikiwe. Ndio maana utaona kuna mtu kabisa, yani tunavyoongea sasa hivi, yuko kwa mganga kule anapiga ramli, yupo kwa mganga, na mwingine ameenda wiki iliyopita. Unauliza, unahangaika nini baba nani? Simpendi huyu mwanamke, nataka aondoke, nataka afe. Lakini mimi ninataka niwatangazie, kwa sababu nilikwambia ulimwengu wa roho hauna umbali, na watangazia kule kokote waliko ya kwamba hata kufa mtu, hata kufa mwanamke, hata kufa mwanaume, lazima tutaishi, tuyatangaze matendo makuu ya Bwana. Tutaishi, mimi binafsi nitaishi. Hebu piga kifua, sema mimi nitaishi. Sema mimi nitaishi. Kwa hiyo wacha wahangaike, walogaji waacha waloge, wasoma nyota acha wasome nyota, tena waachie waione nyota yako vizuri. Watakaponyoosha mikono yao kuigusa nyota, watakutana na moto, utawafyatua kwa jina la Yesu.